Taita Taveta is the mining county of Kenya. Madini yote iko hapa. Mko na mbuga hii kubwa ya Tsavo East, Tsavo West. Mama Haika na wenzako tutakusaidia ili mpate mgao zaidi wa pesa ya serikali kutoka kwa hii miradi ya madini na ya mbuga za wanyama, ili kuja kutajirisha watu wa hapa. Mambo ya maji, mumesema Mzima Springs, maji inapita tu inaelekea kwa Mishi Mboko. Tutahakikisha maji pia inapatikana kwa watu wa hapa. Na mambo mengine yote mmezungumzia, hii barabara, SGR. Wakati wa michezo ya Disemba nilitoka na wabunge zaidi ya 150 Nairobi kwa SGR. Wengine walikuwa hawajui Kenya. Tukitembea nawaambia, hapa ndio Mtito Andei, hapa ndio Voi, hapa ndio Mariakani. Wanashangaa tu, hawajui Kenya. Nyinyi mko katika nafasi ya kulinda nchi yetu kiuchumi. Na uchumi ya nchi lazima iende sambamba na uchumi ya watu binafsi. Ndio tumekuja hapa kuhakikisha mama akiwa hapa sokoni na business yake ya shilingi 5,000, baada ya leo Haika akimwongeza 5,000, business yake imeongezeka 100%. Anainuka. Na tunataka wananchi mjue, nchi yetu tuko na rais mlichagua. Wakati mlipiga kura, yale mmeambiwa na wenzangu, tangu uhuru tulikuwa hatujaajiri walimu vile Rais Ruto ameajiri 76,000 tayari, na katika bajeti ya mwaka huu tumeweka pesa kuajiri walimu wengine 24,000 wafike 100,000. Kule areas ambao wanaguza chakula, chakula kingi ya mahindi na kila kitu, bei ya mbolea iliteremshwa kutoka 7,000 mpaka 2,500. Hiyo itazalisha chakula ya kutoa aibu ya njaa katika nchi yetu. Mambo ya elimu ndiyo hiyo imeboreshwa. Mambo ya afya ndiyo hiyo imeboreshwa. Wakati Rais Ruto akiingia, kubadilisha pesa ya Kenya kwa dola ilikuwa 168 kwa dola. Sasa ni 128. Shilingi ya Kenya imeimarika. Wakati ule katika benki interest rates zilikuwa 20, sasa zimeteremka zimefika 9. Uchumi unaimarika. Wale ambao wanasafiri, ukiingia Qatar unafikiri uko Nairobi. Nikiingia tu airport ya Qatar, nikitembea, "Papa wa Roma, Papa wa Roma," vijana wetu wako huku chungu nzima, na wengine wanaendelea kwenda huko kwa sababu ya uongozi mzuri. Lakini hawa ndugu zetu, ukiwauliza sera zenu ni nini? Kwa sababu katika uongozi tubishane kisera. Sera zenu ni nini? One term. Sera zenu ni nini? Ruto must go. Sera zenu ni nini? Kasongo. Hiyo ni sera kweli? Tuambie, kielimu mtafanya nini? Kiuchukuzi mtafanya nini? Mining mtafanya nini? Utalii mtafanya nini? Kuinua kina mama mtafanya nini? Afya mtafanya nini? Mpaka mmoja hana aibu na anamsalute ule msichana mdogo amemchongoa kule Amerika, akamwambia, "Wewe, mimi ni Mkikuyu natoka Nyeri, lakini usituletee sisi, tunakaa hapa Amerika kama Wakenya. Usikuja hapa na kuanza kutuambia mimi ni Mkikuyu na sijui Kikuyu. Kwa nini unatuambia mambo ya ujinga jinga?" Hiyo ndiyo Kenya tunataka, Kenya yenye ukiwa umekaa hapa Voi, ukisikia mtu amegongwa kule Mandera, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako.
Ukiwa hapa ukisikia mtu amepigwa kule Turkana, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Each other's keeper. Hiyo ndiyo nchi yetu tunataka. Tunataka nchi yetu yenye kama zamani, mtoto anatoka Voi anaenda shule ya Kamusinga, mtoto anatoka kule Bungoma anakuja shule ya Voi, mtoto anatoka hapa anaenda Alliance kwa Ichung'wah, mtoto anatoka Alliance anaenda Matuga. Watoto wa Kenya wajue Kenya ni nchi moja.